SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Watoto watatu ambao ni wako hapo chini. Nimefunga ndoa mwaka 2010 mpaka sasa hivi nina watoto watatu, lakini nimekuwa kwenye ndoa yenye mateso ya vipigo, ya kunyang'anywa kila kitu, vyombo vimefichwa, sina hata cha kupikia. Yaani nimeachiwa tu vitu vichache ambavyo napikia. Nikiweka msichana wa kazi, nikienda kazini narudi, msichana wa kazi ananiambia mama, mimi nimechoka, nataka kuondoka. Hivi wananchi ninavyoambia hapa, mimi kila siku asubuhi naenda na mtoto mdogo ofisini, mtoto wangu ambaye alikuwa ameshikwa na mheshimiwa DC hapa. Hao wengine wanaenda shule, lakini najitahidi kabla ya saa 10 niwe nimerudi nyumbani niweze kukaa na watoto wangu, kwa sababu nikiwaacha nakuta kuna vijana pale nyumbani, mara wawapige, wawatishie, wawaambie hivi, ole wako umwambie mama yako, sisi tutakupiga mpaka tutakuonyesha. Vitoto vyangu ni vidogo tu. Sehemu zote nimeshapita, nashukuru amenipa ushirikiano. Nilipita serikali za mtaa, nikaenda kituo cha polisi, na sasa hivi juzi ndio nikawa nimesikia ile tangazo, nikaja kwa mheshimiwa hapa. Nashukuru ananipa ushirikiano mpaka dakika hii swala langu linashughulikiwa. Watatu. Mume wangu hayupo, hata akirudi afikii pale nyumbani, au akirudi anakaa siku tatu. Nikiongea na majirani wakija kunisaidia labda kitu, mama anamwambia mwanae, mwanae anaenda kuwatukana wale majirani. Kama mara ya mwisho jirani alikuwa akinisaidia, ameenda kumgombeza, akamwambia ole wako nikukute unashirikiana na mke wangu, mimi ni mke wangu wa ndoa, sitaki tena ushirikiane naye chochote kile. Nilikuwa na plani kujenga mabanda ya kuku. Alipomwambia hivyo, ina maana yule baba akakataa mimi kuendelea kunisaidia. Basi nikaacha hata hilo zoezi kwa sababu mafundi wote yeye ndo alikuwa anawajua.
Na wazazi wako ulivyoambia
Mimi sina wazazi, sina baba, sina mama. Na hilo ndio tishio wanaosema tutakuonyesha kwa sababu huna wazazi.
na uende kwa mumeo,
Wote hamna wanaonisikiliza, ni wachache tu, na ambaye ananisikiliza mimi anatengwa na familia. Yupo hata saizi nyumbani yupo. Napoongea hapa hivi sasa hivi yupo nyumbani.
Kuhusiana na ishu nzima ya kujali familia, malazi ya nyumbani,
Hamna anachonisaidia chochote kuhusu watoto shule, watoto chakula, watoto wakiumwa, wakifanya nini, hamna anachosaidia chochote kile.
alishawahi kukupiga kiasi kwamba kukuumiza zaidi?
Basi sijawahi kuumia, lakini aliwahi kunipiga nikiwa mjamzito wa miezi 8. Ndio nikawa nimeenda polisi, nikawa nimeondoka.
Polisi walichukua hatua gani?
Wamenisaidia kwa kweli, walikuja hadi nyumbani, kwa sababu hii mara ya mwisho mama alikuwa anafunga mlango, tukiingia naye anafunga mlango.
Walikukamata?
Akishafunga mlango ina maana mimi siwezi kutoka. Sasa hiyo siku nikawa nimetaka kutoka, jirani yangu mtoto wake alikuwa anauma. Sasa mimi ni mfanyakazi wa afya, naenda kumsaidia mtoto kwenda kumpa huduma, nafungua mlango hakuna, ilikuwa ni saa 3. Ndipo nikawa nimepiga simu polisi kwa kamanda wa Lelo waliokuwa wananisaidia, akatuma nani askari wakaja pale wakanisaidia. Sasa hivi mlango haufungi baada ya siku 3, lakini wakawa hawafungi tena mlango. Sasa hivi funguo wanaiacha hapo.
Lakini hatua za polisi juu ya dhidi ya mume wako
Walichukua dawati la jinsia, walimuita na alikuja akasema atarekebisha, lakini hamna anachorekebisha, hanunui chakula, watoto wa kiume anisaidii chochote kile anachojua huduma za watoto na mke hana anachonisaidia.
ombi lako kwa serikali au kwa mkuu wa wilaya?
Mimi naomba mkuu wa wilaya na serikali nisaidie nipate haki zangu stahiki, basi ili tuweze kuachana kwa amani, kwa sababu nahofia sana maisha yangu kama aliyomkuta mwanamke mwenzangu yule aliochomwa na magunia mawili. Sasa mimi nitachomwa na watoto wangu kwa sababu bado ni wadogo.
Pole sana mama.
Serikali ipo. Kwa hiyo akina mama, nimesema kwamba mjue kwamba ukatili wa kijinsia bado upo. Wapo wanawake wenzetu kwenye ndoa wananyanyasika. Wapo watoto ambao wanapata shida sana kwenye familia hizi. Kwa hiyo nirudie kusema kwamba ndani ya Kigamboni ukatili wa kijinsia upo. Lakini kama serikali ambayo tunakemea tabia hii ya kunyanyasa wanawake kwenye ndoa, ya kunyanyasa watoto, ili serikali ifanye kazi vizuri lazima tupate taarifa. Kwa hiyo ninachotaka kuhakikishia, ili jambo la dada yangu Lucy nimelipata jana asubuhi, lakini tunalifanyia kazi.
Na vyombo vya sheria vipo, na hakuna mwanamke yeyote atakayenyang'anywa haki yake. Kwa hiyo tuwaombe sasa wanawake wenzangu, tusikae tukabweteka tukafikiri mambo yako shwari ndani ya familia. Zipo ndoa zingine zinafungwa huko kwenye makanisa, hasa ndoa za Kikristo, zina masharti ya jinsi ya kuachana. Lakini kama serikali, jambo la kwanza tunaangalia usalama wa mtu. Haki ya kwanza ya mtu ni haki ya kuishi.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.